And I'm Jesse Rogers. Let's get you informed. Now, leaders and residents from Lamu County have expressed support for the proposed 2.2 trillion shilling oil refinery project linked to businessman Aliko Dangote. The residents are, however, demanding greater participation in the project. The area leaders are demanding 70% of the expected 60,000 jobs to be reserved for the indigenous community. They also urge the government and investors to prioritize local businesses and improve infrastructure such as schools and hospitals in the area.
Sisi twasema, tuiambia serikali, hatujakataa mradi uje Lamu, isipokuwa tuhusishwe kikamilifu. Tukae chini juu ya meza, sisi kama wanati wa Lamu tuhusishwe kikamilifu kwa hali ya juu kabisa, na sisi umradi sisi hatupingi. Benefit ya kwanza ambazo iko ni job opportunities, ambako wametangaza kuna nafasi 60,000, na tukisema 60,000, 70% ya 60 lazima kubakia wapi? Kwetu Lamu. They have to bring back to the community.
Tunahitaji responsible leaders wenye watatuhusisha katika jambo hili, full inclusivity from the decision making, policy making, na tufaidike kwa wote ili tupate kujua manufaa ya huu mradi kwa zaidi.
Hii project inayokuja naomba tusiregelee yale yaliyopita. LAPSSET ilikuja tukafundishwa ndio, lakini tukarudi majumbani bila kazi, bila bazi. Kwa hivyo mi naomba kwa kiongozi wetu hapa Sharif tuwe wenye kufaidika inshallah.
To Samburu County.